Haya, moja kwa moja tunaingia katika sehemu yetu ya Longalonga tukiwa na walimu wetu hapa Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Naona majibu yameanza kuingia kuhusiana na lile swali la ile tabia ya mtu ni kama anataka kama hataki, yaitwaje? Lakini hebu tuanze na haya maneno kanga, kaanga na karanga.
Ndio. Ni majina ambayo kwa kweli yanakanganya na yanaweza kukaanga kichwa chako. Kimsingi ni kwamba ni majina matatu, mawili katika majina hayo yanafanana kidogo kimaana, lakini kuna tofauti ndogo tu. La kwanza ni mnyama
Kanga.
Ambayo ni ndege mwitu mwenye madoadoa ya kijivu alafu na mabato ambayo ni meupe meupe na meusi.
Ndio maana kuna pia eneo fulani ukielekea Mombasa panaitwa Ikanga.
Ikanga, manake palikuwa na guinea fowls wengi tu ambao ndio hao kanga.
Hata kwetu wanaitwa nganga.
Nganga.
Maana ya pili ya kanga.
Maana ya pili kuacha sasa huyo mnyama ama huyo ndege ni vazi. Wanawake pwani hususan wanavaa nguo inayoitwa leso na kanga. Na hizi ni nguo ambazo kwa kweli ni tofauti kidogo. Moja ina michoro ya kitamaduni na nyingine ina majina. Zinazokuwa na majina ni leso. Unakuta wanasutana sutana watu kwa kuvaa Mnene si
Zenye maandishi. Usiniguse. Unapewa ripoti tu ukifika.
wanasutana sutana watu, kwa hivyo wanazivaa leso, ndio unasikia magora ya leso.
Ya leso.
Alafu sasa kanga ni nguo hizo hizo lakini zina maua mbalimbali ya kumithilisha kitu fulani.
Haya, Munene, tofauti ya kaanga na karanga. Maana kuna wengi hata katika chumba cha habari wamekuwa wakiuliza hii.
Ndio.
Mimi ninavyoamini, kwa sababu kuna tofauti ya matumizi na maana halisi.
Ndio.
Kukaanga, daktari anaweza akakwambia kwa sababu ya hali yako ya kiafya usile chakula chochote kilichokaangwa, akimaanisha kilichopikwa kwa mafuta yoyote yale.
Sawa.
Kukaanga ni kupika kwa mafuta, Kufry.
Kufry.
Mtaani ndio sasa watu kwa sababu ya hiyo kaanga wakachukua karanga, na anakuja nakwambia nipatie ugali na karanga, akimaanisha nyama hizo hizo zilizokuwa kwa mafuta. Ila karanga ukienda hata kwenye kamusi nyingi ni mmea ambao unatoa mbegu ambazo zinatoa mafuta. Na pia njugu lishapewa lile jina.
Ndio karanga.
Lakini sasa kuna tofauti kidogo kwenye karanga na kaanga. Karanga ni wakati unapopika kitu kwa kutotumia maji au mafuta kabisa. Ndiposa unasikia mtu anakuambia njugu karanga. Lakini kuna peanuts ambazo ndizo karanga, alafu kuna groundnuts ambazo ndizo njugu. Zikishaweka kwenye kikaango, alafu sasa ndo zinaitwa njugu, zikachomwa, ndo zinaitwa njugu karanga.
Zikachomwa.
Nakumbuka majina wakati mwingine yanapata maana kwa matumizi. Kwa sababu pia kuna mtu atakuja akwambie zangu njugu nkarangie.
Sawa. Sawa.
Hasemi nkaangie, lakini anamaanisha nkaangie. Ntilie kwa mafuta, kwa sababu watu ukienda kununua dukani wanakuambia kuna fried na roasted.
Na
Yaani zile wanasema hizi ntunchoma, lakini hizi tunkaanga. Ndio unasikia mtu anaziita njugu karanga.
Haya, hebu sasa tuelekee mtaani tuweze kusikiza yale majibu ambayo tulipata kutoka kwa maswali yetu.
Tabia mtu anajifanya hataki lakini anataka. Inaitwaje kwa Kiswahili?
Maringo. Kulenga.
Kujifanya.
Siwezi kudanganya.
Kujifanya.
Hiyo ni tamaa ama?
Haki sijui.
Petition kwa Kiswahili inaitwaje?
Eti?
Kurudia hiyo kitu. Petition kwa Kiswahili. Ni petition.
Mangeuzi.
Sijui.
Petition mashindano.
Sema petition tu.
Yeah, by then hiyo kuwasilisha ombi.
Bakari, hebu tuanze na hiyo petition. Maana kuna ile presidential petition, kuna ile petition ambayo inapelekwa bunge, kuna petition ambayo wanapeleka kwa rais wale ambao wanaandamana wakati mwingine. Hiyo petition kwa Kiswahili.
Petition ni aina fulani ya malalamiko. Kiarabu ni jina la Kiarabu kwa kweli, linaitwa aridhil hali.
Aridhil hali.
Unakaza meno unalegeza ulimi. Aridhil hali. Manake kwa Kiarabu aridhil hali ni aridhwa. Yaani kama kwa mfano nikitaka kusema Mashirima ameni petition, amepeleka petition kwa ajili yangu, naweza kusema Mashirima rafatul aridhwa, kwa maana kwamba Mashirima amekwenda kunishtaki kwa mfumo wa kunipelekea malalamishi fulani. Kwa hivyo jina petition aridhil hali.
Haya. Na Hiyo tabia. Maana majibu yamekuwa mengi. Kuna wengi ambao wamepeana jibu la huyo mtu aliye na tabia hiyo, kama anataka, kama hataki.
Ehe. Eh.
Kuna Mwagona kutoka Mtwapa anasema hiyo tabia ni kugairi, huyo mtu ni mgairi. Mwingine anasema Isaac Haemba akiwa Kisumu anasema ni kusinasina. Trisha kutoka Murang'a anasema ni kisebusebu huyo mtu.
Eh. Hehe. Huo wa Murang'a huyo.
Aha.
Murang'a bwana washapata Waswahili. Kisebusebu sio tabia, ni mtu. Mtu ambaye anajifanya hataki kitu ila kisirisiri anataka. Nitatoa mifano miwili. Tumekaa hapa tunataka kuagiza nyama. Nikauliza sasa nani wala nyama, kwa sababu mimi ninajua twalipa. Sema daktari ameniambia kwanza niziache, unaona kwanza vile nimejaza siku hizi. Amenikataza. Mkaagiza.
Naam.
Zikishafika hapa mimi ndio nala kuliko nyinyi.
Naam.
Lakini sema, lakini hao wanavyopika sio kama nilivyozoea.
Lakini kweli hata hivyo zingekuja ungekula kutushinda.
Sasa tabia ya huyu mtu ni mchoyo kwa sababu hataki kutoa kupatia wengine.
Ndio, ndio.
Pia ni bahili kwa sababu inajulikana labda na hela zake, lakini hataki kutoa ili wafaidi wengine. Na mfano wa pili, mabinti wamekaa, nikaja nikamtongoza wa kwanza. Hivi vimtu vya kilo 100 mimi sivitaki. Kisirisiri anasema tu anangoja unizungumzie vizuri. Kisha nikampata mwenzake. Kazungumza, kakubali. Labda siku moja akasikia tulioana. Huyu hata atakwenda kumchukia rafiki yake, akasema wewe mbona ulimpokonya yule mtu? Wewe ulikuwa unajua mimi nampenda. Unajua wasichana wana hiyo tabia sana. Wawili wanajua huyu anampenda yule, lakini si ulimkataa? Mimi nikakubali.
Kwa hivyo kuna hilo neno kisebusebu, lakini hiyo tabia inaandamana na mazingira.
Ipo ina majina ndiyo kweli.
Ehe.
Ni usebusebu tabia yenyewe, au pia unaweza kumuita kidhabidhabina au mfitini au mbea. Unajua mtu mbea anaweza kuwa anataka kitu lakini hakutakii uzuri wewe. Kwa hivyo anakwenda kukusimanga kule au kuzunguziwa. Kwa hivyo kisebusebu mtu, usebusebu tabia. Ndio.
Na huo usebusebu unaletwa na hulka mbalimbali za watu. Ima ubahili, uchoyo, hata ujinga. Kuna mtu anaweza kusema, mimi sibebwi na pikipiki. Jioni usiku unamuona ndu ndo huyo ampanda juu, ili kwa sababu hadhi yake haimkubalishi aonyeshe watu mimi sibebwi na bodaboda, lakini anajua ngojeni mtoke na iagiza.
Ataipanda.
Hey.
Haya, sasa kuna huu wimbo umetoka hivi majuzi wa Alikiba waitwa Mshumaa. Na kwa wimbo wenyewe anasema naona giza. Mtu akisema naona giza anamaanisha nini?
Si yani sina chochote, sina mbele wala nyuma.
Maruerue.
Nimechanganyikiwa na maruerue, mburi matari vile, yani simo, nipo sipo.
Na sijui na wala sijui matokeo yatakuwa yapi.
Kinachoendelea.
Kwa sababu kumbuka, kuona giza giza inamaanisha uelekeo wako ukuoni vizuri. Na inaweza kuwa pia kwa mapenzi, kwa mambo mengi. Kwa hivyo nikiona naona giza giza, hata nisema kwenye hili penzi letu mimi naona giza giza, sina hakika nalo.
Na pia amesema kuwa amepimwa magonjwa tofauti tofauti, akasema hata pressure nimepimwa. Pressure kwa Kiswahili.
Pressure, buhari. Ndio maana Waswahili unawasikia kila bwana Yaumi leo simo sipo. Nasikia buhari buhari vile. Nasikia pressure pressure, nasikia buhari buhari vile.
Lakini hizo buhari za Waswahili.
Lakini kuna bohari na buhari. Bohari ni ghala, store, go down. Ndio inaitwa bohari. Lakini buhari ndio pressure, kama ule rais wa Nigeria.
Pressure ndo Nigeria. Haya, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe Weekend na Longalonga. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.